The African Princess Nandy ameamua kuwatolea uvivu mashabiki zake ambao wamemshambulia sana kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Hii ni baada ya kuposti picha akiwa amejitia kitanzi, ni kama mtu ambaye amejinyonga, na watu wamemshambulia sana kiasi cha kwamba mpaka imefikia wenyewe Instagram kuifuta picha hiyo ya Nandy. Sasa Nandy ametumia Insta story yake kuwapa makavu mashabiki zake kwamba sio kila mtu anafanya kitu kwa ajili ya kiki, na yeye ni mtu ambaye hawezi kuchezea brandi yake kwa kuposti mambo kama hayo, ila alifanya hivyo ili kufundisha watu na akawasihi watu kwamba wawe na subira, sio wanamlaumu mtu au wanamtukana kwa kitu fulani kukifanya na kufikiria kwamba mtu anatafuta kiki tu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Nandy ameandika ujumbe huu hapa: baadhi ya mafans wetu hawana kabisa subira ya jambo, kila kitu wanachokiona wanaona ni kiki. Mi nimesema na jambo, na jambo langu ni la kufundisha, sio kuharibu. Nitafute kiki ya kufa, ni posti mi mwenyewe. Mnahisi na utoto kwenye brandi yangu kiasi hiko? Watu wajifunze kuwa na subira ya matokeo ya jambo na kupunguza ujuaji mwingi. Nina jambo langu, kuweni na subira. Umeona bana, hiyo ndio ilikuwa posti yake ya kwanza kupitia Insta story, lakini pia akamalizia kwa kuandika, sasa sijui niende tu redioni niongee au niingie Insta live au nifanyeje? Maana hili jambo linanitesa na limewatesa wengi sana. Akaweka emoji ya kulia, ifike mahali itoshe, sio lazima, kwani lazima? Umeona bana, huo ndio ujumbe wa Nandy kupitia Insta story zake, akiwachana mashabiki ambao wamemshambulia kwamba anafanya kiki za kipuuzi baada ya kujiposti akiwa amejinyonga, au mtu ambaye amejinyonga, of course ni yeye mwenyewe amejitia kitanzi pale, na mtu ambaye ananing'inia kabisa, yaani mtu ambaye shughuli imeshaisha kutokana na hiyo posti ambayo alikuwa ameposti kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Lakini Instagram wameishusha posti hiyo kwa sababu inaonekana kwamba inavunja zile sheria, masharti ya Instagram, nao wana sheria zao. So ukiposti picha ambayo inaonekana inawakwaza wengine, wao huwa wanazishusha. So Nandy posti yake imeshushwa Instagram na ametumia Insta story kuambia watu kwamba wawe na subira na waache kumchamba mtu kwamba anatafuta kiki, kwa sababu wengi walifocus zaidi kumwambia kwamba Nandy unatafuta kiki kwa mambo ya kipumbavu, sijaribu tena kufanya jambo kama hilo. So Nandy atatujuza zaidi nini ambacho yuko nacho kwa sasa na ni kitu gani ambacho anataka kuifundisha jamii kama vile ambavyo yeye amesema baada ya kuposti picha hiyo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram.